Umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu.
Ameenda akatia mimba, alafu akachukua huyo mtoto akamuua, huyo mtoto akamuua. Anatuambia nini?
We, hii imekuwa kali. Na hii tukienda kwa kasi hii itatushinda, some of us itatushinda kabisa kabisa. I mean, I personally think now if the president has his advisors wana mislead, the fact that ametoka na hasira, the fact that sasa anajibu sasa the united opposition, I think hapo tumekosea pakubwa. Na kitu kibaya zaidi ni kwamba ni msimu wa siasa ushaanza, endapo viongozi wetu watakuwa sasa ndio mchezo wako nao kurushiana maneno, checheza maneno, wakutukanana. Rais mzima anaita watu mafala. Anaingilia kila mtu. Nimesikia akiambia mtu mwingine hapo sijui anakula nini, inabidi akaambiwa sikuli kwa bibi yako. Mwingine huko akamwambia masikio sijui nini nini. Bwana, we are actually losing it. But I've been mentioning this over and over kwamba tuko na siasa za ushabiki. I think this is the right time sasa ya watu kuongea tu ukweli kwamba bwana, hapana, hii imezidi, hii isiende, we don't have to go that direction because hapana, haitupeleki vizuri. You can imagine kama kiongozi wako atatukana mwenzake, I mean kiongozi wa mwenzako na yule mwingine hivyo, then you can imagine vile ambavyo itakuwa viongozi wakiweza kutukanana. We've been living in peace for quite some time, lakini pia tumekuwa na historia mbaya kwamba kiongozi huyo akisema yule ni mbaya tumtaki, kuna uwezekano wa watu kuanza kupelekana mbio wao kwa wao. So naona ni makosa makubwa sana ambayo yameweza kutendeka yakiongozwa na kiongozi wa nchi, kwamba amejitokeza tu na kuanza wacha tuseme ni kuropoka. Kiongozi wa nchi hafai kabisa kuwa katika level ile. I think kuna vitu ambavyo hata pengine asinge sijui ni kuambiwa ama alionyeshwa hizo clips za kwamba ameambiwa sijui amekonda mpaka masikio ziko vipi. I feel like ni vitu zenye hakufaa hata kuziangalia na kuzipatia sikio lake, kwa sababu sasa kuanza kujibu hivyo imedhihirisha wazi kwamba sasa yeye ameanza kucheza level ya wale wenye wameanza kumwataka. Lakini pia kuna wale ambao sijawahi kuwasikia wakimsema tu moja kwa moja, akiwemo Fred Matiang'i ambaye hana shughuli hizo, na nimesikia hata mwenyewe akisema kwamba anaheshimu sana ofisi ile kwa sababu anaheshimu wanajeshi na rais ni amri jeshi mkuu, kwa hiyo anaheshimu ile ofisi kwa sababu ya wanajeshi. Lakini kwa sababu ya kuwekwa katika ukuta imemlazimu pia aweze kupeana majibu yake kwamba sasa hapa kama mwendo ni huu basi itabidi tuongee hivi.
Mimi sijui kwa nini unasumbuka vile nakula, kwa sababu mimi sikuli kwa bibi yako. Mimi hujaniona, yeah. Hujaniona nikienda kutafuta chakula kwa bibi yako ama kwa watu wako. Mimi nakula ndizi kule Kisii kwetu na ugali. Sasa kama hiyo ndio inakusumbua, mbona mimi sijakuja kukuuliza wewe mbona umekonda? Tuna heshima kubwa kwa uongozi wa nchi hii, na ile standard imewekwa na wale wameenda mbele, Mzee Moi mwenyewe, Mzee Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta. Hiyo ndio standard tunataka kwa hiyo ofisi ya rais. Lakini sasa unataka kuibua mjadala kuhusu kukula ili tuanze sasa Kenya kusema nani amekula mashamba Narok. Unataka tuzungumzie kukula kweli? Tumbo lisilo shiba inajulikana Kenya hii. Sasa unataka tuende kwa huyo mjadala badala ya kuzungumzia shida ya Wakenya. Pesa imepotea ya SHA. Magazeti hata leo asubuhi mnasoma mambo ambayo iko huko.
Wizi na uporaji wa pesa ya serikali. Unataka tuongee tufanye mjadala kuhusu kukula kweli?
Nafikiria kulingana na yeye iko sawa kwa sababu amejibu kile chenye kimejaribu kutajwa pale. Cha msingi zaidi, mimi nahisi hatuendi sawa. Wale ambao wako karibu na rais sana sana wajaribu kumshauri. Najua watu wengi husema kwamba yeye hushauri washauri wake, lakini wajaribu kumshauri. Afadhali mara mia siwashiriki sana sana pale kwa kujibu. Hapo ipo mambo inaharibika, mambo inaharibika, and we are not expecting to see such a thing ambayo ina happen, because unajua kama viongozi wa haiba ile wataletiana cheche hivyo kila siku, unaweza imagine viongozi wa levels zingine zote. Sasa ikishikwa sasa na wabunge, tayari wabunge wamekuwa wakiongea vitu zingine ambavyo kidogo zinaenda kando, lakini sasa sijui ni kwa sababu ya ubunge ama ni nini, utasikia tu mara kuna kesi mara imefutiliwa mbali na vitu kama, lakini ikianza pale juu huku chini kutakuwa kubaya bwana. Hatusongi vizuri, si siku mzuri kwetu, si vitu vya kushabikia. I know a lot of people have posted these clips. Hizi jibu hii ishamaliza kila kitu. So as much as tunahisi kama ni vitu za kutufurahisha kwa sababu kuna mlengwa upande mmoja ambaye amefanyiwa hivyo, mimi binafsi naona tumepoteza mwelekeo kabisa. Napenda siasa ndio, lakini siasa ya chuki, siasa ya matusi, hiyo si mwendo wetu. Hatufai kwenda hivyo kabisa. Kwa hiyo huenda hata kama ni mtu pengine namshabikia mimi kama mimi, lakini mambo ya kwamba sasa utaleta matusi katika siasa, hiyo haiko sawa na tutaipinga kila wakati. Kwa hiyo wale ambao wako karibu na hawa viongozi wajaribu tu kiasi cha haja, angalau waongeleshe viongozi hao, waone kama tunaweza kubadilisha mienendo, tusijipeleke katika line hiyo, tunakosea. Na kuna watu ambao pia wanatuangalia sisi. Narejelea kwamba bwana rais hafai kuonyesha ile hasira kiasi kile, haifai kabisa kutoa matamshi yale. Nafikiria amekosea kama kiongozi wa nchi. Pia ni makosa pia kwa wale ambao pengine wanamshabikia na vitu kama hivyo. Wale wengine hatujasema kwamba iko sawa kuleta matusi, lakini kwa kiongozi ambaye yuko katika ofisi ile, sasa inatuweka pahali pabaya sisi kama wananchi kwamba sote tutawekwa katika kategori moja kwamba ni watu wa kupenda matusi na vitu kama hivyo. I think that is totally wrong. We need to do something. Na let us do that thing.